Gen Man.
Let's go.
Do it for the many.
Leo Agosti 11 tarehe na mwezi kama huu miaka 49 iliyopita, hip hop ilizaliwa huko Bronx, New York nchini Marekani. Muziki huu origin yake ni Bronx, ambapo kuna DJs waliokuwa wakifanya zile back to school parties, walikuwa wakifanya na DJs hao ambao wako credited kama waanzilishi wa muziki wa hip hop ni DJ Kool Herc, Grand Wizard, Theodore, Grandmaster Flash pamoja na Afrika Bambaataa. Hawa ndio walikuwa washereheshaji kwenye parties ambazo walikuwa wakizifanya kwa kufanya freestyle, break dances na hata kuzibadili baadhi ya kazi zenye genre ya muziki mwingine kabisa kuweka kwenye baadhi ya muziki wa rap. Na kisha sasa phase iliyofuata ni miaka ya 79 ndipo muziki huu ukaanza kukua zaidi, na moja kati ya kundi la muziki wa hip hop lilitwa Sugar Hill Gang wakachia single ambayo inaitwa Rapper's Delight, ambayo hii ilikuwa na penetration mpaka muziki huu kuanza kuzingatiwa zaidi on Billboard Hot 100. Hii ni chati ya kimuziki kwa nchini Marekani, kwani kazi hii ilifanya vizuri mpaka kushika nafasi ya 40 kati ya tracks 100 bora ambazo zilikuwa zikifanya vizuri kwa wakati huo kwa state. So kadri muda ulivyokuwa ukienda, mwaka 1980 ndipo muziki huu ukaanza kupewa nguvu zaidi, na ni kutokana tu na teknolojia ilivyokuwa ikiwaruhusu watu kufanya muziki huu, hasa uwezo wa kufanya sampling, kuchukua electronic music, kusample chorus na hata beats kiujumla, na kuweka kwenye baadhi ya muziki huu ambao ulianza kuwa na nguvu kubwa sana, hasa baadhi ya watu kuanza kuufanya ni kama rappers. Haikuishia hapo pia, ndipo ukaanza kusambaa kwenye mataifa mbalimbali, yani kutokea New York Bronx nchini Marekani mpaka sehemu zingine kama Uingereza, Japan, Australia na sehemu zingine zote. Baada ya mwaka 1980 kwa phase ya pili, phase ya tatu ilisogea mpaka mwaka 1984 ambapo albums za wasanii mbalimbali wa rap zilianza kutoka, ambapo huku ndiko kina Run DMC, LL Cool J, Beastie Boys walihusu, na katika era yao walikuja na kitu kinaitwa New School Hip Hop, na walikuja na tofauti kidogo, kwani way back kazi nyingi za muziki wa hip hop zilikuwa na urefu mkubwa sana, so wao wakabadilisha kidogo na kuanza kutoa zile tracks zenye dakika 3, 4, zikizidi sana ni dakika 5 tu, na hivyo kufanya muziki huu kuwa na mvuto zaidi. Phase ambayo ilifuata ilikuwa inaitwa Golden Era upande wa muziki wa hip hop kutokea kwenye miaka 80 mpaka 90, ambapo huku ndiko kulikuwa kuna Golden Age ya watu kama Notorious B.I.G., Tupac Shakur, Boogie Down, Snoop Dogg, Nas, Big Daddy Kane na wengine pia. Baada ya hapo phase ambayo ilifuata ilikuwa inaitwa Commercializations, ambapo huku ndiko wakaja watu kama kina Lil Wayne, Timbaland, Nelly, Puff Daddy, Jay-Z, Ja Rule, DMX, Eminem, 50 Cent, na hiyo ilikuwa ni miaka ya 1990 mpaka kuja 2000, na hawa walikuwa wakitajwa kwamba ndio mainstream artists kutokana kuwa kazi zao zilikuwa zikifanya vizuri sana upande wa radio, airplay, TV na kadhalika pia, lakini pia mazingira mazuri ya kutengeneza pesa kupitia muziki wao ulikuwa ni mkubwa zaidi. Licha kuwa muziki huu una nafasi kubwa sana kwenye jamii, lakini uzao wake umetokana tu na kuchukuliwa kwa vionjo mbalimbali, yani sampling kutoka kwenye baadhi ya punk, jazz and rock pamoja na electronic, na hizi ndizo comparisons ambazo zimeweza kuuza muziki wa hip hop. Na kwenye era ya sasa kupitia muziki huu kuna subgenres zingine ambazo zimeweza kuzaliwa kutoka kwenye muziki wa hip hop kama trap, dream, gangster rap, rap rock, nu metal, crunk, chill hop, bounce, mumble rap, Latin hip hop na conscious hip hop. Hizi zote ni subgenres za muziki wa hip hop, na asilimia kubwa ya wasanii ambao wameweza kufanya vizuri wameweza kukaa kwenye era mbalimbali kupitia hizi subgenres ambazo zote kwa pamoja ni sehemu ya muziki wa hip hop. So hii leo muziki huu umetimiza miaka 49 tangu kuzaliwa kwake, na ulizaliwa rasmi mwaka 1973. Hii hapa ni SNS Mini Man.